Asifiwe. Tuko na kichwa cha ujumbe mahali hapa, ambayo kichwa cha ujumbe tutatumia topic ya neno la Kizungu ambayo inasema "Acting on God's word brings results." Kwa Kiswahili inamaanisha hivi: kufanya mapenzi ya Mungu ama kutenda kulingana na neno la Mungu husababisha matokeo katika maombi ama yale tunayohitaji. Bwana asifiwe. Lakini tukifanya mapenzi ya nani? Tukifanya mapenzi ya nani? Oh, niko peke yangu hapa kanisani. Tukifanya mapenzi ya nani? Narudia tena. Tunapofanya ama kutenda kulingana na neno la Mungu, tunaweza kupata majibu ya maombi yetu. Lakini tukifanya mapenzi ya nani?
Mungu.
Bwana asifiwe. There is a real spiritual lesson for us here. When we act on God's word, that's faith. Kuna somo la kusoma mahali hapa, na ningeomba kila mmoja awe makini ili akaelewe ya kwamba wakati tunafanya ama tunapotenda kulingana na neno la Mungu, wacha nisitumie neno mapenzi ya Mungu, niruhusu nitumie neno kama kusema tukitenda kulingana na vile neno la Mungu linavyosema. Hiyo kwanza peke yake hiyo ni imani. Bwana asifiwe. Hiyo ni nini? Ni imani. Kutenda kulingana vile Mungu anavyosema katika maandiko matakatifu. Hapa kwa maandiko matakatifu. Hiyo kwanza ni imani. Bwana asifiwe.
Amen.
We will receive answers to prayer if we fail to act on God's word, just waiting for something to come us first before we will believe. We will not receive what we need from God. Kama tutakaa tu tukose kulitii neno la Mungu, tukose kutenda kulingana na vile Mungu anavyosema, hiyo haitakuwa ni imani. Kama tunakaa tu lakini hatutendi vile Mungu anavyosema, tunatenda vile akili zetu zinatuambia, tutangoja na majibu ya maombi yetu yatakuwa hayapo. Kwa nini? Hatutendi kulingana na vile neno la Mungu linavyosema ama vile Mungu anavyotaka, hatuvitendi. Watu wengi tunataka kutenda vile tunavyotaka. Watu wengi tunataka tujisikie kwamba tuko sawa kwa dhana zetu, lakini sio vile Mungu anavyosema. Bwana asifiwe. Kwa mfano, mtu amekukosea, na si ati hatukosewi. Nataka nitoe mfano mzuri. Badala ya kusamehe kile chenye umekosewa, wewe una uchungu ndani ya roho yako. Hata wengine tunajaribiwa kabisa, na tunaenda tukisema ya kwamba hiyo imrudie katika jina la Yesu. Tuna uchungu ndani ya roho. Na Mungu amesema sameheni mkiwa na neno juu ya mtu, ili Baba yenu aliye mbinguni naye awasamehe ninyi makosa yenu. Si hata ya kwamba mlikosewa jana msamehe leo. Hata pale umekosewa tayari, samehe pale na uwe mzima, uwe na amani ya Mungu na ushirika wa Kristo ukae na wewe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, kitabu cha Mathayo mlango wa 5 fungu la 44 yasemaje?
Na 45. Nasemaje? Matthew 5:44 inasemaje? Hakuna mtu amepata?
Nasema.
Anza 43. Umesikia?
Nasema, mmesikia kwamba imenenwa,
Aha. Mumesikia kwamba imenenwa, aha.
mpende jirani yako na umchukie adui yako.
Mnasikia? Mmesikia kwamba imenenwa, mpende jirani yako na umchukie adui yako. Sasa Yesu ndiye anaongea, anasema lakini, hebu endelea hapo mbele.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi nawaambia, Yesu ndiye anaongea, aha.
wapendeni adui zenu,
Wapendeni adui zenu,
waombeeni wanaowaudhi,
waombeeni wanaowaudhi. Aha.
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye
Bwana Yesu asifiwe. Ili mupate kuwa nani?
Wana wa Baba
Wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Bwana asifiwe. Sameheni wanaowaudhi, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Watu hawasamehei, watu hawaachilii, watu wana uchungu. Kama unataka kuwa mtoto wa Mungu, kwanza jifunze kusamehe, jifunze kutenda mema, jifunze kutolipiza. Sameheni kisha muwaombee. Na nimegundua watu wengi wanakoti mistari ya Biblia vibaya, hata wanadhubutu kuambia Mungu, pigana na wao wanaopigana nami. Hiyo ni kusamehe? Nauliza, hiyo ni kusamehe? Hiyo ni kulipiza. Unaambia Mungu apigane na adui yako. Bwana, teta na wale wanaoteta nami. Unaambia Mungu atete, maana alisema atakupigania. Sasa ndio unamwambia apigane na wao, kwa sababu alisema atafanya nini? Atakupigania. Ni kimaandiko hicho? Nauliza, hiyo ni kimaandiko? Ni kiroho? Ndio iko kwa Biblia, lakini aliyeyaongea hayo maneno ya Mungu pigana na wale wanaopigana nami ni nani? Na kwa nini aliongea hayo maneno? Na aliongea akiwa wapi? Na alikuwa anapitia nini? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kusikia neno la Mungu na kulitii na kutenda vile ninavyokuambia, hiyo ni imani kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tuna watu wawili hapa. Hapa kuna mmoja, hapa kuna mwingine. Huyu amekosewa, hajasamehe, ana uchungu na hasira. Huyu amekosewa, amesamehe. Katika hawa wawili nani atakuwa mgonjwa?
Mwenye hajasamehe.
Mwenye hajasamehe. Mwenye amesamehe amekuwa mzima na amefunguli, amekuwa mtoto wa nani? Wa Mungu. Maana kwa Mungu kuna uzima, kuna uzima kwa Mungu. There is life in God's presence. Bwana asifiwe. Kama tutakaa tuna tusikie neno na tusitende kulingana na hilo neno, lakini twakaa tu tungoje, twasema kwanza, wengi huwa tunajifariji, twasema Mungu atatenda. Hiyo naamini tu Mungu atatenda, lakini najiuliza kwa nini Mungu hajatenda mpaka leo? Lakini naamini maandiko anasema kwamba Mungu atatenda. Hata wengine tutathubutu kuimba nyimbo tukisema najua Mungu atatenda, hata kama itachukua muda gani. Kuna cha muda hapo. Faith is now. Imani ni saa hii, sio kesho, sio baadaye. Imani ni saa ngapi? Sasa hivi. Na kama sio sasa, hiyo si imani, ni future. Future is not faith. Future tense is future tense, things to come. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
So tukikaa tu tunaamini Mungu, oh, Mungu atatenda, Mungu atatutendea, Mungu atatenda, Mungu atajibu, lakini ninaamini, lakini Mungu hajatenda. Kwani jiangalie wewe mwenyewe, ni wapi umekosea, ni wapi umeharibu? Maana Mungu anajibu maombi, lakini kama hakujibu, basi kuna kitu ambacho haujakitenda katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mungu achelewi, Mungu achelewi, na Mungu hafiki mapema. Mungu yuko hata hapa, yuko. Nilikuwa nikisikia vijana hapo wanaomba wakisema, Baba, tunaomba ushuke katika mkutano huu, shuka Baba. Nikawakataza, nikamwambia msirudie kuomba namna hiyo. Hiyo si maombi, hiyo ni kejeli. Bwana asifiwe. Kama nimekwambia niko na wewe na unanipigia simu na niko hapo na unaambia pasta, mbona hujafika na umesema uko hapa, mbona sikuoni? Ni kumaanisha na kweli niko pale na nimekwambia niko na wewe. Nani ako na shida saa hiyo? Mwenye kupiga simu. Kwani Mungu si alisema mkisikia neno langu na kulitii? Yesu akasema nitakuwa pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Akasema wafundisheni kuyashika yote. Kama mimi nikiwafundisha nyinyi kuyashika yote ambao Mungu ametuamuru sisi, basi Mungu atakuwa pamoja nami siku zote hata ukamilifu wa dahari. Na wewe huenda ufundishe mwingine, Mungu awe nawe. Niliwakataza vijana kuomba namna walikuwa naomba, wanasema Mungu shuka, shuka katika jina la Yesu. Na wanajaribu kuambia Mungu katika jina la Yesu, ni kama wanakemea huyo Yesu na huyo Mungu. Wapendwa, Mungu yuko na wewe. Ukisikia neno lake na kulitii, hilo neno likikaa ndani yako, ni Mungu mwenyewe ndiye anakaa ndani yako. Amen. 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 Maandiko anasemaje? Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Siye mwenyewe alisema maneno yangu yakikaa ndani yenu, nanyi mkikaa ndani. Narudia, maneno yangu yakikaa ndani nanyi mkikaa ndani, fanyeni nini? Fanyeni nini? Amsomangi Biblia. Fungua John chapter 15 verse 7. John 15:7. John 15:7 yasemaje?
Nasema,
Aha.
ninyi mkikaa motoni.
Hebu tusomee nani? Huyu ameona moto wapi? Umesoma hapa na ukasoma kombo mahali pengine. Ninyi mkikaa
John 15
John 15 verse 7.
Verse 7. Nasema na mmoja wa wale wenye
Aha. John 15:7.
Yohana 15 mstari wa 7. Unasema
John 15:7. Ulikuwa umefungua wapi na moto? John ngapi?
15.
15 ngapi?
Oh, Yohana, sorry.
Tusomee.
Sema ninyi mkikaa ndani yangu.
Ninyi mkikaa ndani yangu. Huyo ni nani anaongea?
Yes.
Yesu ndiye anaongea. Bwana asifiwe. Anasema ninyi mkikaa ndani na maneno yangu yakikaa ndani yenu. Bwana asifiwe. Ninyi mkiwa ndani ya Kristo na maneno ya Kristo yakae ndani yenu. Hilo neno la Kristo, hayo maneno ya Kristo yakiwa ndani yenu, ni Kristo mwenyewe ambaye ndiye yuko ndani yenu. Yeye ndiye tumaini la utukufu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nilisikia mwingine akiimba akisema, namtafuta Yesu akae moyoni, wacha kutafuta Yesu akae moyoni, pokea Kristo akae ndani yako. Wacha kutafuta Kristo.
Watafuta Kristo kwa waganga, kwa wachawi, kwa waombezi, kwa watu matapeli wamejaa. Wewe watafuta Kristo kila siku akae ndani yako, akae, unamtafuta akae ndani yako. Pokea Kristo, Kristo akae ndani yako. Kaeni ndani yangu na maneno yangu yawe ndani yenu. Baada ya hapo anasemaje?
Ombeni mtakalo.
Ombeni mtakalo, nanyi mtafanya nini? Mtatendewa. Simple. Simple. Simple as that. Bwana asifiwe. Watu wanatafuta kutendewa lolote wanaloliomba, lakini hawataki kukaa ndani ya Kristo. Angalia jirani yako, muulize, wewe umekaa ndani ya nani wewe? Na akujibu, na ukiona hataki kujibu, jua ako na issue na Mungu. Mwangalie jirani yako, muulize na akuelezee vizuri kieleweke. Muulize, wewe unakaa ndani ya nani, na akuelezee. Anasema ninyi mkikaa ndani yangu, huyo ni Kristo anaongea, anasema tukikaa ndani yake na maneno yake yakae ndani yetu, basi ombeni mtakalo. Sasa kama maneno yake ni usamehe, samehe. Kama ni kuachilia, wachilia. Kama ni kuweka huru, weka huru. Bwana asifiwe. Wewe unakaa hivyo. Sasa mimi nimekuwa Mkristo na maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Oh, kuna watu wasikizi hapa. Nasema kuna mtu aliokoka na akasikia neno lililosomwa ya kwamba sasa hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Lakini hata kama ya kale yamepita, mbona sijibiwi maombi yangu? Kwa sababu una uchungu na mtu, hujasamehe. Uko ndani ya Kristo ndio, lakini hutendi mapenzi ya Mungu, lakini neno la Kristo aliko ndani yako. Bwana asifiwe. Usitarajie tu muujiza tu uje hivi hivi, kiolela olela. Hakuna. Mwambie jirani yako haiwezekani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama umeokoka, inua mkono wako juu. Mungu amani awabariki sana. Waebrania 11:6 inasemaje? Waebrania 11:6 inasemaje? Na msifungue Wathesalonike sasa, maana mwingine mtataja moto hapa, mwingine ametaja sijui nini pale. Waebrania 11:6 inasemaje?
Lakini pasipo imani
Lakini pasipo imani
haiwezekani kumpendeza.
Haiwezekani kumpendeza. Wachia hapo kwanza. Lakini pasipo nini? Haiwezekani kufanya nini? Kumpendeza nani? Mungu. Haiwezekani kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Si mmeokoka? Si mmeokoka? Mlipookoka mnatenda kulingana na mapenzi ya Mungu, ndio mko na imani. Lakini kama mumeokoka lakini hamtendi mapenzi ya Mungu, hamtendi kulingana na neno la Mungu, hamsamehei, hampendi, hamwachilii, hamsaidii, hambariki, hamna imani ndani yenu. Muko tu Wakristo, pia Wakristo wale wa kuokoka, lakini hamtumikii Mungu. Na kama utumikii Mungu, hautakuwa umemaliza kazi. Wale waliomaliza kazi watavalishwa nini? Mbona hamuongei? Wale waliomaliza kazi wanavalishwa nini? Na wale walikufa bila kumaliza kazi huko wataurithi ufalme, lakini watakuwa kule kando kule nyuma. Na usiniulize imeandikwa wapi pasta kwa Biblia. Watakuwa wakizunguka huko nyuma, maana hawana taji, wanazunguka huko na kengele na miti, wakisema haki yetu, haki yetu, maana hawana taji, hawakufanya kazi yoyote. Bwana asifiwe. Najua wengine mnataka msimame hapa mhubiri. Kusimama kuhubiri hapa sio Kutumikia Mungu peke yake, hata kusamehe ni kutumikia Mungu, kuombea mtu ni kutumikia Mungu. Bwana asifiwe. Hata kukaa ndani ya Kristo ni kutumikia nani? Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. I remember several years ago, a friend of mine told me of a service in which a woman evangelist ministered in the early days of Pentecost. This woman evangelist was ministering for four people in the wheelchairs. All she said to them in a very quiet tone was, "Raise and walk in Jesus' name." Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna rafiki yangu alinielezea akasema ya kwamba kuna mwanamke alikuwa anatumikia Mungu miaka ile ya Pentekoste ya kitambo, katika udhihirisho wa neema ya Mungu. Na wakati anatumika alikuwa na watu wanne waliokuwa katika kile kiti cha kusukuma. Tunaelewa kile cha kusukuma hivi, mtu amekaa hapa anasukuma. Mshakiona? Mshakiona wheelchair? Mnaijua? Alikuwa kuna watu wanne wa kwa vile viti. Neema ya Mungu haihitaji shouting. Out in Jesus name. Out katika jina la Yesu. Aliongea kwa sauti ya upole, akawaambia wale watu wanne, "Simameni muende zenu," kwa sauti ya upole, "Simameni muende zenu." Watu watatu katika wale wanne, watatu katika wale wanne, watatu walisimama na wakaanza kwenda. Mmoja akabaki ameketi. Akaulizwa, "Na wewe mbona hujasimama?" Akasema, "Sijawahi tembea, sijawahi tembea mimi, unaniambia nisimame niende?" Kwani wale wengine walikuwa washawahi tembea? Hawakuwa wamewahi tembea, lakini kwa neno la Kristo, neno la Mungu limesema simama uende zako. Bwana asifiwe. Sina cha kukupa, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende zako. Yule kiwete akasimama, akarukaruka, akaingia hekaluni. Bwana asifiwe. Hata alivunja protocol ya hekaluni. Hekaluni ilikuwa sio mahali uingie kurukaruka, nuingie pole pole kwa heshima. Hata unaingia, ukiingia unapiga ile mongoto, nenda unaketi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Akaulizwa, "Mbona hujasimama?" Akasema, "Sijawahi simama." Akaulizwa, "Na wenzako washawahi kusimama?" Akasema hawajawahi simama. Akaulizwa kwa nini wametembea? Akasema sijui. Akaambiwa ni kwa sababu wamelitii neno la Mungu. Amen. Amen. Ni kwa sababu amelitii neno la nani? La Mungu. All she said to them in a very quiet tone was, "Raise and walk in Jesus' name." And they all put up and walked except one. The one who was left sitting there in a wheelchair said, "I can't walk. Siwezi kutembea." The woman evangelist said, the other couldn't walk either, but they did. The woman in the wheelchair answered, "I know they did, but I can't. I haven't walked in years. I can't walk." The evangelist had to walk away and leave her sitting there. Hebu sikia, yaani mwinjilisti amekwambia simama uende, wenzako amesimama, wewe hujasimama, unaketi pale hapo sema mimi sijawahi tembea, nitasimamaje nitembee? Unaambiwa wenzako pia walikuwa hivyo, asema ndio, Najua kweli kabisa walikuwa hawajawahi tembea, lakini hata mimi nilikuwa sijawahi tembea. Nini cha kufanya hapo? Ni nini cha kufanya? Huyo mwinjilisti alitoka na akaenda zake, akaachana na huyo wa kiti amekaa hapo. Na hivyo ndivyo vile mapasta wengi wanafanya. Maana mwingine atakwambia wewe uwe mwaminifu kwa Mungu, lipa fungu la kumi. Ni kwa imani tu kutii sauti ya Mungu. Ukalipa fungu la kumi ukafunguliwa. Kuna yule analipa fungu la kumi afunguliwe saa hiyo, na mwingine atalipa fungu la kumi afunguliwe kesho, kulingana na imani yake. Mwingine baada ya wiki, mwingine baada ya mwezi, mwingine baada ya mwaka, mwingine baada ya miaka, lakini akiendelea kuwa mwaminifu. Maandiko anasema mtavuna msipozimia mioyo yenu, msipozimia. Bwana asifiwe. Lakini usipotii, mtumishi wa Mungu hatakulazimisha, ataachana na wewe. Bwana asifiwe. Ataachana na nani?
Na wewe.
Bwana asifiwe. Mamangu huyu yuko hapa ni shahidi, na nashukuru kwa sababu yuko hapa. Siku moja kuna mtu alikuwa mgonjwa sana na alikuwa hajiwezi kitandani. Mama anajua na anaweza jibu mkimuuliza. Na mtu akawa ameuza shamba, na alipouza shamba alikuwa na fungu la kumi, na huyo mtu akaniita nikamwombee. Baada ya kumwombea, anaambia pasta, hii nakupa sio sadaka, ni fungu la kumi kwa sababu umeniombea. Si kwa sababu umeniombea na kupatia sadaka, ni fungu la kumi upeleke ukanitolee kanisani. Unajua nilimjibu nini? Ni dhambi kuchukua pesa hata iwe sadaka ama fungu la kumi la mtu mgonjwa ambaye hajiwezi, ni dhambi. Bwana asifiwe. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Kutii neno la Mungu. Huyo mtu anahitaji msaada wako saa hiyo, na wewe unanyosha mkono unachukua pesa. Bwana asifiwe. Kwani hatuna shida ya pesa? Kwani hatuna uhitaji wa pesa? Lakini imani yako iambatane na matendo, maana imani isiyo na matendo imefanya nini? Imekufa. Yule mtu alihitaji msaada wangu. Kanisa linahitaji pesa, mbona sikubeba hilo fungu la kumi? Bwana asifiwe. Hata nilikuwa sina tikiti ya kurudi nyumbani, nilitembea mguu mpaka nyumbani kwangu, lakini nikaziwacha zile pesa pale. Kwa nini? Yule mama ni mjane, yule mama ni mgonjwa, yule mama anahitaji dawa, yule mama hana kazi, anahitaji chakula, tena nichukue pesa? Bwana asifiwe. Kati ya mimi na yeye nani wa kumpa mwingine sasa? Ni mimi wa kumpa, lakini kwa sababu alitoa kwa moyo mkunjufu, nikamwambia asante, ila maandiko na neema ya Mungu hainiruhusu kuchukua, kwa sababu ni mimi nahitaji kusaidia wewe. Bwana asifiwe. Kwani ningechukua pesa hata hapa singeweka floor hapa ikaisha? Ningeweka ikaisha. Naweza kuweka tiles hapa kaisha. Lakini tusipotii neno la Mungu tutakuwa hatuna imani tena, yale maombi yetu hayawezi kujibiwa. Bwana asifiwe. Kwanza sema hapana, nachukua hizo pesa mimi. Maandiko anasema ya kwamba Mungu huwapinga wenye kiburi, bali huwapa neema wanyenyekevu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. You see, when these others started to act on the word that was spoken to them, the result was forthcoming. When you act on what God's word says, or on what the Bible, the Holy Spirit may speak to your heart, then results are forthcoming because of that faith.
Bwana asifiwe. Ukisikia Roho wa Mungu amekuongelesha akwambia fanya jambo fulani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisikia Roho wa Mungu amekuongelesha akakwambia fanya jambo fulani, tii kile Roho wa Mungu amekwambia. Ukisikia maandiko amekwambia fanya hivi, tii vile maandiko yamekwambia. Unapotii neno la Mungu uko na imani, na hiyo ni imani tayari, kwa sababu mmeokoka. Hiyo kwanza ni imani. Sasa fanya vile maandiko yanakwambia, alafu ukipiga magoti ukiomba, Mungu atajibu maombi yako. Amen. Lakini usipokuwa mtiifu kwa neno la Mungu, wacha nikwambie, utaomba na hakuna kitu kitafanyika. Watu wengi wanasema naamini neno la Mungu ni ukweli, lakini nashangaa kwa nini Mungu hajajibu maombi yangu. Ni kwa sababu wewe si mtiifu. Ndio waamini ni ukweli, neno la Mungu ni la kweli. Hata mashetani wanaamini hivyo na kufanya nini? Na kutetemeka. Lakini ukiwa mtiifu wa neno la Mungu, ukiwa mtiifu katika neno la Mungu na usimame katika mapenzi ya Mungu, na ahadi za Mungu zitatimia katika maisha yako. Amen. Amen. Sharti ni kusikia neno la Mungu na kulitii, kufanya mapenzi ya Mungu, ikiwa mojawapo ni kusamehe na kupenda. Bwana asifiwe. Baada ya hapo, ondoa chuki kabisa ndani yako, penda kila mtu. Amen. Nimesemaje? Rudia kile kitabu tulianza nacho, Mathayo 5:43 na umalizia 46.
Nasema,
Aha.
mmesikia kwamba imenenwa,
Mumesikia ya kwamba imenenwa. Kuna mvua, wale hamsikii, kuna mvua. Ehe, endelea. Mumesikia ya kwamba imenenwa,
pende jirani yako na umchukie adui yako.
Mupende jirani yako na umchukie adui yako. Ehe.
Lakini mimi nawaambia,
Lakini mimi Yesu nawaambia, si mimi Yesu, mimi ni pastor wewe, lakini nawaambia vile Yesu aliongea. Lakini Yesu nawaambia,
wapendeni adui zenu,
wapendeni adui zenu,
waombeeni wanaowaudhi,
waombeeni wanaowaudhi,
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye
ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana
Maana yeye
Soma vizuri.
awaangazia jua lake waovu na wema.
Maana yeye awaangazia jua lake wema na wabaya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata kama mtoto akikukosea ni umsamehe, si ndio? Mtoto wako akikukosea unafanya nini? Unamfanya nini? Lakini mtoto wa nani? Ni mtoto wa nani? Mtoto wako akikukosea umsamehe, lakini bado amebaki kuwa mtoto wa nani? Ni mtoto wako. Hata akikunyelea mkono unauosha yale mavi, lakini unanuka nini? Mavi. Bwana asifiwe. Na akiwa mwizi, ni mtoto wa nani ambaye ni mwizi? Wako. Bwana asifiwe. Na akiuawa akiwa anaiba, ni mtoto nani ameuawa akiwa anaiba? Wako. Akifungwa kwa uovu aliofanya, bado ni mtoto wako. Kama nyinyi ambao ni watu waovu, maandiko anasema kama nyinyi mlio waovu mnawapa watoto wenu mikate wakiwaomba mikate na wala si mawe. Kama ninyi mlio waovu mnawapa watoto wenu samaki na wala sio nyoka, je, si zaidi, si zaidi nyinyi mkiniomba mimi nitawapa vipawa vyenu? Amen. Na ndio unaona.
Mungu huwanyeshea mvua, hata saa hii inanyesha, hata jua litaangaza, ananyeshea mvua wema na wabaya. Bwana asifiwe. Jirani yako akiwa mchawi, mpende. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na usimwombee akufe, mpende na uchawi wake. Bwana asifiwe. Jirani yako akikupokonya mke, Bwana asifiwe. Jirani yako akikupokonya mume, hapo wamama wataki kuongea. Nauliza, jirani yako akikupokonya mume, mfanye nini? Mpende na umsamehe. Bwana asifiwe. Na akikupokonya mke, mpende na umsamehe. Fanyeni maandiko, tendeni kulingana na maandiko. Hiyo ndio injili ya Kristo. Bwana asifiwe. Msijidanganye, msipofanya mapenzi ya Mungu, hiyo sio imani. Bwana asifiwe. Kwanza akikuacha hata aende kwa jirani, apende jirani. Sikumaanisha kwa kumlazimisha hawezi rudi. Kwa hivyo wewe wachili, wachili, wacha eh? Kama amekuwa kiruka njia, wacha akuwe kiruka njia. Ameruka njia hii akaingia kwa njia nyingine. Bwana asifiwe. Samehe, lakini mtoto wako msamehe na ukae na yeye, maana ni mtoto wako. Maana Mungu waangazia jua lake wema na waovu. Usichukie mtu. Usipochukia mtu utakuwa na amani, utakuwa na afya nzuri, utabarikiwa, utanawiri. Bwana asifiwe. Wale ambao ni wakulima hapa, wale ambao ni wakulima, Bwana asifiwe. Umepanda mti ukamea, huu mti unataka ukue. Kuna sakasi zingine hutokea, matawi mengine kule kando ambao hayakai vizuri, unayafanyaje? Unayafanyaje? Unayakata, unayakata ili yale mazuri uyatengenezee yapate kunawiri. Bwana asifiwe. Kama unajipenda, jifunze kuondoa vile vitu vibaya, jifunze kuondoa vile vitu ambavyo vinaharibu afya yako, vinaharibu uzima wako, vinaharibu furaha yako, na raha ujipe mwenyewe. Mungu wa amani awabariki sana. Amen.